Ndio mimi nataka niwaambie, musikuwe na wasiwasi. Mnasikia watu wengine wanajaribu kushindana na sisi, lakini wanajaribu kushindana na sisi wakiwa hawana agenda, wakiwa hawana program, wakiwa hawana maono, wakiwa hawana agenda, wakiwa hawana mpango wao. Kweli mimi nataka niwaulize, si mmewasikia wa jamaa wale wa shares, ati wanasema hawa wako na shares, hawa shares yao ni kidogo, hawa shares yao ni nyingi. Sio, ni ujinga. Hii serikali hapana ya watu wachache, hii ni serikali ya Wakenya wote. Ama mnasemaje jameni? Si mimi nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. So mi nataka niwaambie wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi, watu ambao hawana, na unajua ukiwasikiza watakuja hapa, mtawasikia, watakuwa tu na maneno tatu. Watakuja waseme one term, Kasongo must go. Hiyo ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Mambo ya barabara hawajui, mambo ya stima hawajui, mambo ya KMTC they don't know, mambo ya kuunganisha stima ya wananchi hawajui, wale majamaa agenda hawana, wale majamaa mpango hawana, wale majamaa sera hawana, wale majamaa agenda, hata akili. Ala, yani kumbe mnawajua, mnawajua ati agenda, mpango, maono, program, akili. Ndio sasa kama wangekuwa na akili, wangekuwa na mpango kuzidi one term Kasongo na must go, si wangekuwa na mpango zaidi ya hapo? Na unajua hawa jamaa wanatubeba ufala sana. Wanaona Wakenya ati wanatupima na ujinga mingi. Ati mtu anasema ati hana agenda, hana plan, hana mpango yeyote, hana maono, ati atakuja tu aseme one term Kasongo must go, ati alafu apigiwe kura. Kwani wanatupima sisi ni wajinga kiasi gani? Wanatupima ufala na sisi kiasi gani? Hawa jamaa si tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema. Kangundo mtawaonyesha kivumbi. Hebu nione wala wana Harambee! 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 Ati Kangundo mnasemaje? Ati Kangundo mnasemaje? Ati Kangundo mnasemaje? Na Machakos mnasemaje? Hebu nione wala wanasema ni tu. Si ndio my friends? Mimi nimekuja jambo la pili, mambo ya sehemu hii ya maendeleo ya mambo ya stima. Watu wa hapa wengi wanasema ya kwamba bado manyumba yao haina stima ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Si wananchi wengi hawajafikiwa na stima? Ndio sababu hiyo nataka niwatangazie sasa, tumepata pesa 1.4 billion shillings ya Machakos County, na tunataka kuunganisha manyumba 10,000 zaidi katika huduma ya stima. Wangapi hapa hawana stima nyumbani? Sasa unaona hii shida kubwa iko dunia hii. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu nimeambia wabunge ya kwamba sasa imefika wakati wa kufikiria tena mambo ya stima. Bado wananchi wengi hawana stima. Na ndio nimesema mimi napeleka maneno bunge, tutengeneze National Infrastructure Fund ambayo itatupatia nafasi ya kutengeneza umeme megawatt 10,000 mpya, ndio tuweze kusambaza ifike kwa wananchi wote, na tutumie kuendesha viwanda, ajira ipatikane na tuuze mali nje ya Kenya. Watu wa Kangundo tunaelewana jameni? Tulikubaliana ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Watu wa Kangundo, mimi nawauliza jameni, msikubali mtoto hata moja abaki nyumbani wakati watoto wa Kenya wanasomeshwa. Na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu wapya 76,000 na kufikia Januari nitaajiri walimu wengine 24,000, tujaze wakuwe 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumepanga mpango wa Ile funding model, student centered funding model ya watoto wetu wa university na TVET. Tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma ama anakosa masomo kwa sababu hakuna darasa, kwa sababu hakuna waalimu ama kwa sababu hakuna pesa. Hiyo mambo yote tumesuluhisha. Na mimi nataka niwaulize watu wa Kangundo, watu wa Machakos, tushirikiane na tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Mimi nawauliza jameni, mtakubali watoto wenu wabaki nyumbani? Si kila mtoto asome? Na nimesema ya kwamba mtoto wa Kenya asinyimwe nafasi ya kusoma ati kwa sababu ya uwezo wa mzazi wake. Kila mtoto wa Kenya ni mtoto wetu, na mimi nitahakikisha every child in Kenya anapata nafasi ya kusoma bila ya kubaguliwa, bila ya kuulizwa mambo ya pesa, kwa sababu ni haki ya kila mtoto wa Kenya kusoma. Tunajenga soko 15 mpya Machakos County. Hii Machakos yenu hii, nyie mnanielewa? Soko kubwa ya shilingi milioni 350 tunajenga Machakos Town. Soko ingine kubwa ya milioni 350 tunajenga Matuu. Soko zingine 15 ikiwemo yenu ya Kangundo, ikiwemo ya Kivaani na soko zingine 15 tunajenga hapa Machakos, kwa sababu tunataka wafanyibiashara wetu waweze kufanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna usafi, ndio wakulima waweze kupata mahali pa kuuza mazao yao, ndio tupate chakula ya kutosha, tuondoe njaa, Kenya iinuke na uchumi iinuke. Watu wa Machakos tunaelewana? Hii soko yenu ya Kangundo tujenge, ile ya kule Kivaani tujenge, zile zingine 15 ya Machakos tujenge, ndio wakulima wapate mahali ya kuuza mali yao, na kina mama mboga wapate mahali ya kujisimamia. Ama mnasemaje? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Tulikubaliana mambo na hawa kina mama mboga, lakini lazima nitimize hiyo maneno.